Ya kambi rasmi ya upinzani kwenda mahakamani kupinga adhabu waliopewa wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee na Esther Bulaya. Kashililah ameiambia Azam News kuwa wanachofahamu ni kupokea barua ya kambi hiyo ikitaka adhabu ya wabunge wenzao itenguliwe, na maombi hayo bado yanafanyiwa kazi na ofisi yake ya bunge.
Bunge lina utaratibu wake. Endapo mbunge haridhiki na maamuzi ya spika au maamuzi ya bunge, upo utaratibu ulioainishwa katika kanuni. Moja ni kuandika kwa katibu wa bunge. Katibu wa bunge anaitisha vikao vinavyohusika na hasa kikao kamati ya kanuni ili ipitie ule uamuzi. Baada ya pale ule uamuzi unaweza kuwa umetenguliwa au ukaendelea kuwa umesimama. Huo ndio utaratibu uliopo. Na mbunge yeyote kwa jambo lolote, kama haridhiki na jambo lolote, kwa sababu bunge lina mamlaka yake kwa mujibu wa katiba, na moja mamlaka yake makubwa ni kusimamia kanuni zake na uendeshaji wake pamoja na nidhamu. Hatujawahi kusikia sisi mbunge katika historia ya bunge la mabunge ya Jumuiya ya Madola, mbunge anakwenda mahakamani kwa jambo ambalo bado halijafanyiwa kazi ndani ya bunge, lakini yeye anaweza kwenda mahakamani. Mahakamani chombo huru pia kinaweza kikaamua.
Kwa mujibu wa mbunge wa Kawe Halima Mdee, watafikisha suala hilo mahakamani kupinga adhabu ya kufungiwa kwao vikao vya bunge mpaka mkutano ujao wa bajeti Aprili mwakani. Tumemuuliza wakili wa kujitegemea John Seka kuhusu uwezekano wa mbunge kulishitaki bunge mahakamani ilhali ni mhimili tofauti.
Kuna taratibu nyingi, kuna mlolongo ambao lazima mbunge huyu atapitia, kwa sababu kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya nyaraka huwezi ukazipeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria bila ya spika kutoa idhini, lakini pia kuna baadhi ya masuala ambayo lazima yakubalike, kwa sababu unapomshtaki lazima kwanza uamue ni nani unayemshtaki. Je, unalishtaki bunge au unamshtaki spika au katibu wa bunge au mwanasheria mkuu wa serikali? Kwa hiyo mbunge yeyote ambaye anawaza kushtaki bunge kwa maana ya bunge na watendaji wake, ni lazima aanze kujiuliza hayo maswali na kuangalia ni kwa namna gani kitendo hicho anachokifikiria kinaweza kukubalika kisheria kwa kuangalia sheria mbalimbali kama ambavyo tumezijadili. Lakini kama niseme kwamba kikawaida hatutarajii kwamba iwe ni kitu kisichowezekana, lakini pia sio mchakato rahisi.
Kwa upande wake, waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amezungumzia suala hilo na kuainisha ugumu wake.
Bunge ni muhimili unaojitegemea na kuna aina mbili ya maamuzi yanayotolewa na spika. Maamuzi yanayotoa spika ya kiutawala yanayohusu labda posho ya mbunge au mambo ya afya ya mbunge, haki nyingine ambazo hizo mbunge anaweza kwenda katika vyombo vingine kuona kama haki yakutendeka. Lakini maamuzi yanayofanyika ndani ya bunge sio maamuzi ya spika, ni maamuzi ya bunge zima, kwa sababu linakuwa limehojiwa, limekubali. Sasa kwa sababu yanalindwa ile privileges na immunity, yale maamuzi ya ndani ya bunge ambayo yamechukuliwa na bunge likiwa ndani ya bunge, linapokuwa bunge, nashangaa anayesema anaweza kwenda kuyahoji mahakamani, kwa sababu mahakama haiwezi kuingilia utaratibu wa ndani ya bunge. Sababu bunge limejiwekewa kanuni, limejiwekewa taratibu, na kwa maana hiyo bunge lenyewe lina mamlaka ambayo ni mamlaka ya kimahakama pia, yani quasi judicial.
Palamagamba Kabudi, waziri wa Katiba na Sheria. Wasanii wa muziki nchini wamesema